Nimesimama kwa jambo muhimu ambayo imekuwa ni tatizo katika dunia, lakini tayari Waislamu mambo haya yamekwisha athiri familia zetu. Maisha ya ndoa ya jinsia moja kwa hali tulionayo sasa imefumuka kwa kasi. Baadhi ya vyama vyetu hivi tulivyo navyo, viongozi wao baadhi yao wanakubaliana na masuala ya ndoa ya jinsia moja, na baadhi ya wanasheria Waislamu wameutangazia ulimwengu kwamba wao kwa wanasheria wao wa uwakili wao watawasimamia hawa mashoga hawa, na wao watambulike katika haki zao za kimsingi. Ni mahala padogo hapo. Mtoto wa Kiislamu na sababu yake yote ya Kiislamu yu tayari kutetea haki za mashoga. Mna salama gani hapo nyinyi? Sio atetee kwamba akida za Allah na za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupinga. Sasa ikishakuwa Waislamu wengine washaanza kujitokeza, hamuoni kwamba hii ni hatari? Kila anayesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, wajibu wetu ni kusimama kuhakikisha tunapambana jambo hili halidhihiri wala halitokezi. Katika hii mitandao hii, mimi sina habari, kumbe kuna moja ya hospitali hapa mkoani kwetu Singida ina bendera takriban 3 au 4. Moja ya hiyo ya ushoga, ya pili ya hiyo taasisi yao hiyo, ya tatu ni ya nchi yetu. Zote zimewekwa pamoja zinapeperuka. Sasa watu wameliona hilo. Kuna mashehe wa kata, kuna mashehe wa wilaya, kuna shekhe wa mkoa ambaye ndiyo msemaji mkuu wa Waislamu katika mkoa. Mtu badala kulichukua lile jambo akalipeleka mahala panapohusika lifanyiwe kazi, kaanza kulirusha wapi? Mitandaoni. Wakubwa zangu huko wakaliona, na mimi nikarushiwa, shekhe, hilo liko Singida mkoani kwako, hilo ni sehemu gani? Fuatilia mara moja. Lakini katika kulifuatilia nikaagiza niletewe picha nzima. Ile picha nzima nikaletewa, nikatumiwa bendera inayohamasisha, inayoelekeza ishara ya ushoga. Na baada ya kupiga kelele sasa na vyombo vya dola kufuatilia, nikapigiwa picha kwamba jambo limefanyiwa kazi na tayari imeshushwa. Na ninaishukuru serikali ya mkoa wetu na serikali ya Mama Samia kwamba watumishi wake, watendaji wake ni wasikivu, baada ya kuliona kwamba limeleta taharuki dunia, Tanzania nzima, Singida kuna nini na Uislamu wote huo. Lakini katika kulifuatilia, alhamdulillah, kawa kuna mzungu mmoja tu miongoni mwao, kumbe kawazunguka hata wenzake hawakujua. Lakini nitoe wito kwenu nyinyi Waislamu na kwa viongozi wa dini ya Kiislamu, hawa jamaa wana mbinu nyingi sana katika misaada ya vitabu vya dini, Qur'ani. Msimamo uliokuweko sasa, taasisi zote lazima zitumie wataalamu wake kuitazama kwa umakini utaratibu wa vitabu vya mashafu vinavyoingia. Kwa upande wa baraza, mashehe wa kata, wajumbe wa baraza la mashehe kata, mashehe wa wilaya na shehe wa mkoa na baraza la mashehe wa wilaya, kila wilaya na mkoa, wahakikishe misahafu inayotolewa kabla ya kugawiwa ipite kwanza, ni yenyewe ndio igawiwe. Tusimame katika usawa, turejeshe umoja wa Waislamu ndani ya mkoa wetu ili tuweze kupata nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu.